Nilikuja hapa au nilikuja kwenu mwaka 2020, lakini mwaka 2020 wakati nakuja kwenu ilikuwa sio mara ya kwanza. Mimi nimeanza kugombea ubunge hapa toka mwaka 2010 kama mnaweka kumbukumbu vizuri, sio? Mwaka 2010 nilipokuja, wengi mlinipokea vizuri, mlinipokea kwa imani, lakini wengi wakaniambia, "Ah, wewe bwana ni kiongozi mzuri, ni mtumishi mzuri, lakini kaka, umri mbona bado mdogo? Jamani, mimi mbona nishamaliza mpaka chuo kikuu?" Akaniambia bado mdogo. Nikamwambia haya, inshallah. Nikashiriki, mkafanya mliofanya, nikaenda zangu, sio? 2015 nikaja tena, nikamwambia leo naomba niwatumikie, naiweza kazi hii, naweza kuwatumikia watu wa Mafia. Nikaambiwa tena bado mdogo, lakini mzee Pango, ah, bwana bado mdogo. Tumeelewana vizuri eh? Lakini kingine 2015 nikaambiwa tunataka mbunge mwenye hela, tunataka hela, hela tutapata maendeleo, si ndio? Hapa lazima aje mtu mwenye hela hela hapa ili mambo yabadilike. Haya, si mkachagua hela? Mlichagua mkuchagua? Mlichagua hela mkuchagua? Mlipata maendeleo? Mawe. CCM oye! Mlipata nini? Madela? Ah, hiyo umesema nini? Ah, sijasema. Ah, sijasema. CCM oye! Nikaja 2020. Tunaelewa vizuri eh? Nikaja 20 nikasema sasa tunadhani kwa umri huu na kwa jinsi ulivyopikwa sasa inatosha. Tunaelewa vizuri eh? Mkanipa ridhaa, mkanipa imani, mkanionyesha ihsani. Tumeelewa vizuri eh? Wakati nyinyi mnaniamini, wakati nyinyi mnanikopesha imani yenu, wakati nyinyi mnanikopesha ihsani yenu, milango ya Mwenyezi Mungu ilikuwa iko wazi. Mheshimiwa Rais na yeye imani yake ikagonga kwenu na ikagonga kwangu, tukapata nafasi ya kuwakilisha serikalini kwa mara toka Mafia hii ile jimbo. Sijui wabunge wangapi wamepita, kina mzee nani Kijembe wanaelewa. Tumeelewa vizuri eh? Nikapata dhamana vile vile ya kuaminiwa ndani ya serikali wakati ule Dr. John Pombe Magufuli, lakini baadaye Daktari Samia Suluhu Hassan tarehe 22 mwezi wa 4 2021 akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliapa tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2021, akaniambia, mwanangu, nimeendelea kukuamini katika nafasi hiyo. Tunaelewa vizuri eh? Ndugu zanguni, kutoka 2020 mpaka 2025 kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, miaka mitano ya kuwa madarakani katika nafasi hii ya ubunge, miaka mitano imeisha, miaka mitano imepita. Makofi mengi tafadhali. Zile kazi tulizoahidi ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 nikipita huku kwenye kampeni hizi nimekuja kuwasomea. Kama kuna sehemu nimeacha deni, nadhani ni kidogo sana, lakini nadhani nimefanya zaidi ya deni, na nyinyi wenyewe ni mashahidi, kwa sababu mfano shule ya msingi Mwawani wala haikuwepo, iko kituo cha afya hapo Kibada wala hakikuwepo, lakini kimejengwa, kikujengwa. Kwa hiyo nimefanya zaidi ya ilani, zaidi ya mlivyotaka nyinyi wenyewe. Sasa ndugu zangu, mimi naomba niwahoji. Mungu akipenda Ijumaa, leo si Jumatatu, Mungu akipenda Ijumaa ya wiki hii tarehe 27 mwezi huu wa 6 itakuwa ndio siku ya mwisho kwa Kipanga kuingia kwenye bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi mengi kwangu. Tarehe 28 siku ya Jumamosi, mchakato wa Kuwapata viongozi wengine watakaotuvusha miaka 5 ijayo 25 30 utaanza tarehe 28 mwezi huu. Uchukuaji wa fomu katika kata huku, katika ofisi za wilaya utaanza kwa ajili ya kutafuta wabunge pamoja na madiwani. Sasa watu wa Baleni mpo? Watu wa Ndagoni mpo? Kwa haya niliyoyaleta kwenu, maana hata ukisoma kile kisa cha watu wa Pangoni, watu wa Sufi, watu wa Pangoni waliingia watu pangoni, sijui walikuwa wanakimbia kitu gani. Tumeelewana vizuri eh? Likatoka jabali, si likafunika lile shimo la nini, lile ule mdomo wa pango. Sasa wakaambiwa humu namna ya kutoka humu, kila mtu aseme mema yake. Tunaelewana vizuri eh? Watu si wako saba, si wangapi wale. Unaona, sasa basi jamani, mimi nilimbeba mamangu, sijui nikamfanya nini, nikamlisha, nikafanya nini, jiwe likafunguka kidogo. Mwingine akaja, mimi nilimbeba sijui nani maskini, nilimlisha sijui akawa na nini na nini, likafunguka tena kidogo. Mimi sijui nilimlea yatima sijui na nini na nini, likafunguka kidogo. Tumeelewana vizuri eh? Wakasema mema yao yote. Baadaye lile pango lile shimo likatoka, lile jabali likaondoka kabisa, wakapata mlango wakatoka. CCM oye! Sasa na mimi naomba niwahoji kwa mema haya tuliyoyafanya, sikufanya peke yangu, maana sikuwa naleta hela tu. Tumeelewana vizuri eh? Nikasema sio zake hizo, hajaleta hizo. Umeleta wewe. Umeleta wewe, lakini kufanya nimefanya mimi basi. Au sivyo? Maana sema sio zake hizo, wewe unadanganya. Haya sio za kwangu. Hasijaleta mimi, umeleta wewe. Lakini mambo yamefanyika kipindi cha nani? Sawa eh? Na Waarabu wanasema waman tabaka qaumu mzee Kijembe, waman tabaka qaumu fahuwa minhum. Uongo kweli? Maneno hayo tumeelewana vizuri. Mwenye kushikamana na watu hao na yeye ni pamoja na. Sasa kama imefanyika kipindi hiki, utanitenganishaje mimi na Dr. Samia? Utatenganishaje mimi na habari hizi njema? Maana leo tuseme waletea habari njema hapa. Wengine wao walikuwa hawajui kama Kibada kimejengwa zahanati. Naogopa. Watu wa Ndagoni mlijua kama Kibada kuna zahanati tayari? Mlikuwa mnajua kama Kifinge zahanati imekamilika? Watu wa Ndagoni mlikuwa mnajua kama Mwawani kuna shule mpya? Tumegonga hizo shule mpya tano hizo. Mafia nzima tano za msingi na hizo sita hizo za sekondari. Chezea Kipanga, mpigeni makofi. CCM oye! Kwa hiyo wazee wangu ni wahoji watu wa Ndagoni kwa haya ambayo nimeyafanya kwa kipindi cha miaka 5. Nyie watu wa Ndagoni mnasemaje? Sijapata jibu hapo. Watu wa Ndagoni mnasemaje? Watu wa Ndagoni mnasemaje? Sijasikia. Watu wa Baleni mnasemaje? Watu wa Baleni mnasemaje? Watu wa Baleni mnasemaje? Si kama wale watu wa Pangoni. CCM oye! Kwa hiyo wazee wangu, ndugu zangu, Mungu akipenda inshallah tarehe 28 tunaanza mchakato, na mimi nimekuja kuwapa taarifa, lakini nimekuja kuomba idhini kwenu. Itakapofika tarehe 30 ya mwezi huu wa 6, siku ya Jumatatu kama leo, tumeelewana vizuri eh? Na mimi nitatoka kwa ajili ya kwenda kuchukua fomu ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kutetea nafasi yangu ya ubunge katika kipindi cha ngapi? Cha pili.